Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Onyango Raymond, nafanya kazi katika ofisi ya Mheshimiwa Mejja Donk.
Habari zenyu? Habari zenu tena. Kwa majina naitwa Elizabeth Kadhoni, niko kwa ofisi ya Mejja.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Daniel Maina, nafanya kazi kwa ofisi ya mheshimiwa. Mimi nimesimamia zile gari zake za Mejja Donk Foundation tukiwa na Ann.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina ni Marvin Deritu na niko katika department ya IT na media. Asanteni na karibuni.
God is good and all the time. Ninaitwa Gladys Nyaboke Ongeri, nafanya kwa Mheshimiwa Mejja Donk kama records officer na also mimi ni representative wenu hapa Matopeni. Nimeinteract na wengine na wengine sija interact. Mbarikiwe.
Habari zenu, naitangwa John Maina, CDF Clerk of Works.
Habari zenu, kwa majina naitwa Joyce Wanjiku.
Habari zenu, naitwa Grace Wanjiru, niko department ya youth.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Duncan Jage, niko department ya media.
Habari zenyu, jina ni Josephat Murege, niko kwa department ya education. Ukiwa na issue ya bondeni unaweza niona.
God is good and all the time. Watu wa Matopeni mko? Oh, kwa majina naitwa Rachel Akoth, Department ya Education.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alice Jerry, niko kwa ofisi ya Mheshimiwa Mejja.
Mungu ni mwema na Mungu na kila wakati. Mimi ndio Mwago, nasimamia pande ya maji na stima. Mungu awabariki.
Praise the Lord. Naitwa Judy Opio, niko kwa department ya reception.
God is good and all the time. Naitwa Nimutua, Department ya Education na Mejja Donk Foundation.
Praise God. Yes.
Praise God. Naitwa Esther Wanjohi, nafanya kwa ofisi ya Mheshimiwa Mejja Donk.
Hamjambo. Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Patrick Maina aka Arsenal CDF member.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Francis Mwai, mimi ni board member.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hiro Cliff Odhiambo. Mimi ni Male Youth Representative under NGCDF Committee, Embakasi Central.
Halo, nipungieni mkono. Mejja Donk 3. Naitwa Nancy ama Mama Derrick, Female Adult Representative, Secretary wa CDF. God bless you.
Hamjambo, hamjambo tena. Kwa majina ni Steven Ndirango Kema ama Stemax na represent katika komiti ya barabara, na naweza ongeza tu jambo moja. Sisi watu wa River beside T na ka halo halo nakaanga Riverside kule chini, na juzi tumetembelewa na Mchina na bado kuna marks zimewekwa huko, kaita chief akatuambia hatujui. So nafurahi tuko na DCC Atatuelezea hizo marks, na huyo mchaina alikuwa ametutembelea na tujajua ametoka wapi, ni wa nini.
Umesikia hayo eh? Ningetaka kusema jambo moja, sababu tumekaribia msimu wa siasa. Si unajua hivyo? Kuna hapa tutatembelewa na watu aina nyingi na watakuja na mdomo tamu sana, lakini nataka watu wa Embakasi Central tuchunge, tuchunge, tusije tukapoteza ile kitu ambayo Mungu ametupatia sababu ya mdomo tamu yenye ya mtu mwenye hatujui. Tunaelewana? Si mnaona hii kazi tuseme iko nusu, mngetaka ikamilike, sorry. So siri ni nini? Siri ni nini? Wangapi wanakubaliana na mimi? So hata ukiletewa nini, wewe jua siri yenye iko kwa roho yako. Sawa sawa. Mungu awatende mema na walinde na wapenda.
Asanteni Mheshimiwa, pia mimi ningekuwa na uwezo ningefanya hiyo, lakini wacha ninyamazie hapo, lakini ningetaka niseme kwamba for the 12 or 13 years I've been here, the last 8 years have really been outstanding. We have been able to do so much with you, and I hope that we can continue. Mtaniruhusu nichanganye Kizungu na Kiswahili kidogo. Niseme sina mengi isipokuwa nigusie mambo machache. Na kila mwaka, and I remember Mheshimiwa, last year a time like now, tukiwa pale Calvary, kuna kitu niliwasomea pale. Wale walikuwa, kama mnakumbuka, niliwasomea kwamba inasemekana milioni 80 imefanya nini? Imepotea. Uliona kwa gazeti? Si niliwaambia? Niliwaambia. Na sababu ilikuwa nini? Very good. Mheshimiwa, ile ningeomba na ile ningewahimiza kama wazazi and beneficiaries of bursary, wewe jua check wewe kupata sio mwisho. Tafadhali tutaendelea kuwaomba for as long as hujaleta receipt shule, kwa ofisi. Auditor akikuja kwa ofisi, kulingana na yeye, hiyo pesa haijatumika vizuri, haijaendea yule beneficiary ambaye anastahili. Before I proceed, Mheshimiwa, effective 17th of this month, the National Government CDF Board received a new CEO. I don't know whether you're aware. Yes, so amesalimiana, anajua tuko hapa. Wacha tuone kama, I know he's busy starting up, but we have a new CEO anaitwa Bwana Benjamin Magut. He used to work with us in the day. Alitoka in 2020, 2014, but he has been in parliament, I'm sure you. So for this ward, we issued about 1,493 forms out of the 1,500, but kuna ambazo hazikuchukuliwa forms 5, na kuna wale walichukua hawakuweza kurudisha, wazazi wawili. But let me say that out of the 1,500 forms that were set aside for this ward, We only have qualified beneficiaries amounting to 1,258. Mkiangalia tuli forms mwezi wa February, and the intention was to really do the vetting quickly and in time ili tuweze kuandika checks mapema. But I must say that it has been a challenge. Na tuwaambie hivi, hakuna ukora hatujui. And let me say that this particular year we have experienced a lot of forged documents. I'm sure we have reported to you, Mheshimiwa, you are going to talk about it. We have forged birth certificates, forged voters cards, and in that period, we have been able to capture over 200 cases in this particular ward. And ni vizuri mwelewe kwamba the vetting process is very rigorous. Na tafadhali, let us be honest. So in this ward, Mheshimiwa, we have been able today, you are going to award checks amounting to about 6.68 million for both secondary schools and tertiary institutions. Much as we would have wanted to issue more money to beneficiary, we have only been able to issue the secondary school and colleges 5,000 per beneficiary, and for the universities, we have been able to issue 8,000 per beneficiary. Ukipata cheki yako, make sure haijaandikwa kwa mkono. We have printed all the checks. Hakuna cheki hapa ambayo itapeanwa leo imeandikwa kwa kalamu ya wino. The only thing you will see in ink ama kwa mkono ni signature. Hakikisha kwamba ile cheki unachukua iko na signature at least tatu. Make sure tafadhali, because we have instances of whatever you see in the paper saying unpresented checks, mheshimiwa, ni wazazi wanachukua check, wengine hawafikishi shule, wanapoteza ama wanajaribu karabati nazo, na cheki ikikaa miezi 6 kama haijapelekwa bank, hata ukipeleka haitaweza kwenda through. So please parents, tusaidianeni hapo. Ukipata cheki yako hakikisha iko na imepigwa sahihi na watu watatu, hakikisha imefika shule, na tafadhali, kama vile huwa tunawakumbusha kila mwaka, hakikisha kwamba umetuletea receipt. You do not have to bring the hard copy. Unaweza ukascan and send it to somebody or a representative of your ward in the office, please. I don't have much more to say. If you allow me, Mheshimiwa, I will take this opportunity. Allow me, I know our ACC will mention, but allow me to register the apologies of our Deputy County Commissioner. We had spoken earlier, she is a bit engaged, but she has our blessings. She's also our committee member. So at this point, I would like to welcome our Assistant County Commissioner, Madam Damaris. Karibu. Asanteni sana. Tupatane hapo mbele.
Mheshimiwa wetu ambaye ni Mheshimiwa wetu mbunge ambaye ni MP Embakasi Central Constituency, Honorable Mejja Donk, na timu yote ya NGCDF na all other protocols observed. Habari zenyu wananchi, tuko aje? Tuko poa? Asante. Na mimi niko salama. Kwa majina, kwa wale pengine hawanijui, naitwa Mutano Damaris. Mimi ni Senior Assistant County Commissioner wa Kayole Division. Na nikiendelea pia nitauliza timu yangu ikaribie. Kayole Division iko na ward 5.
Ambazo ni wards zenye mheshimiwa anasimamia. Hapa tuko wapi? Matopeni Spring Valley, pia tuko na Kayole North Ward, tuko na Komarock Division na pia kijumla Embakasi Central Sub County. So ningetaka chief na assistant chief wakuje ili waweze kusalimiana. Hapo awali zile sherehe tumekuwa nazo kama hii ya kupeana basari, mara mingi tulikuwa wingi sana, sio? Unakumbuka tukiwa pale Calvary, saa ingine hata hamuonani, unasikia mtu alikuwa, si ndio? Lakini kwa sasa at least mumefanya vema na mheshimiwa na timu yako that tunazunguka ama issuance ya basari ni per ward. Inasaidia sana ya kwamba kila ward inaweza kufaidika na kusikia imejumuishwa kivyake. So ile ratiba nimeona inaonyesha kwamba hii kazi itazunguka kwa ward zote tano. So kwa hii ward mbili niko na hawa chief na assistant chief, na tukienda huko kwingine pia mtaona timu ingine huko. Kwa hivyo kwa leo hawa ndio tuko nao, hawa wengine mtawapata kwa zile ward ambazo tutaenda next kuanzia kesho na kesho kutwa mpaka Friday. So ningeomba msalimiane na mseme area zenyu za kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu. Kwa majina naitwa Mugo Njogu. Mugo Njogu ni chief wa Kayole North Location ambayo ofisi yangu iko pale Sirota, na kama vile madam amesema ninasimamia ward mbili, that is Matopeni Spring Valley na Kayole North Ward. Thank you.
Thank you, madam. Mheshimiwa wetu, viongozi wote, all protocols observed. Hamjambo. Kwa majina naitwa Albanas Mutuku. Mimi ndio assistant chief yenu wodi zote mbili, Matopeni na Kayole North. Hiyo zote ziko kwa location moja, na ninashukuru mheshimiwa kwa kazi. Nafikiri kwa hii shule tumepatana kama mara tano, na sikupatana tu, ni kuja kuzindua maendeleo. Asante sana, na pia ninashukuru viongozi wako, watu wa ofisi, tunafanya kazi nao vizuri. Tunasema asante, tunashukuru maana wanatushika mkono. Pia ninashukuru wakaaji wa Matopeni Spring Valley Ward, tunashirikiana vizuri na tunafanya kazi vizuri. Ile kitu tu ningeomba ni kusema tushikane mkono, tuhakikishe watoto wameenda shule tafadhali. Yu mheshimiwa ametoa cheki wakati ambao unafaa mapema before shule zifunguliwe. Ninaomba tu shule zikifunguliwa, wache watoto warudi shule, na kama kuna shida tafadhali mtuone, tusaidiane vile tumekuwa tukisaidiana hapo before. Na kwa hayo machache ninashukuru, nasema asante. Mungu awabariki. Tutapatana kwa baraza ya chifu. Asanteni sana.
Kwamba wa DCC hangeweza kufika na amepeana apology yake. Kwa hivyo muipokee. Jambo ambalo ningetaka kusema pia, kama wale tunajua.